Mtu ukifikiwa na kitu kizito kama hiki lazima yani hauwi katika hali ya kawaida. Kama vile nililia kwa furaha, unaona bwana, nilicheza mziki na huku nalia kwa furaha. Watu walinizunguka hapa ndani kuona kwa nini nalia, nikawaambia silii kwa majonzi, mimi nalia kwa furaha. Kijana wenu kasajiliwa Aston Villa. Wakasema na sisi tumehama timu zote tunakwenda Aston Villa, kila itakapocheza, kila itakapo nini tutaisupport. Kwanza Aston Villa ilikuja Tanzania hapa mwaka 73. Kwa hivyo tunaisupport hiyo timu kwa hali na mali, kwa namna yote, na Mbwana naye tunamwombea asimalizie hapo, aende akamalizie kwenye timu anayoipenda Manchester United. Kwa hivyo shukrani zangu ni kwa Watanzania, dua lao kwa kweli Mungu amelipokea.
Mzee, wewe pale Ulaya unashabikia klabu gani?
Mimi nashabikia Manchester United.
Kwa hiyo na Mbwana naye tunajua ni Manchester United.
Mwana naye ni Manchester United, lakini sasa hivi Aston Villa damu.
Mzee umehama.
Nimehama.
Na mimi mwenyewe nimehama na Watanzania wote wamehama sasa hivi.
Hongera, nakupa hongera.
Mzee Samatta, mimi nataka kitu kimoja kuhusu kwa wazazi, walezi. Wengi sana huwa wanavichukulia vipaji, talenti za vijana wao, wengine wakichukulia kama ni kukosa maadili, wengine yaani vitu vingi vingi sana ambavyo wanavihusisha kwenye talent hizi. Mzee, unaweza ukashauri kitu gani kwa wazazi wa Kitanzania ambao vijana wao wana vipaji, wana talenti mbalimbali, lakini hawapi support kama ambayo wewe umempa Samatta? Unaweza ukazungumziaje hapo?
Mi nawaasa tu wazazi walio na watoto wanaocheza mpira, wana vipaji vya mpira, wasiwazuie kwenda kucheza mpira, lakini elimu ni muhimu. Wawaambie kijana, kwanza soma, alafu jioni kafanya mazoezi yako ya mpira. Usitoroke kwenye masomo alafu unakwenda kwenye mpira. Siku moja Mbwana alitoroka, niwaambie siri. Nani kaka yake Mudi alimchongea, baba na habari, siku moja moja Mbwana haendi shule. Kama leo kuna ndondo basi utakuta leo shule haendi. Basi mimi nikaenda shuleni kule kimya, nimekaa. Nimeuliza walimu, jamani Mbwana amekuja? Hajaja. Kumbe aliweka uniform zake kwenye begi la shule. Amesepa huyo, amekwenda zake kwenye ndondo. Jioni amekuja, namuuliza, Mbwana ulikwenda shule leo? Ndio nilikwenda shule. Hebu nipe vitabu vyako. Ah, vitabu mwalimu amekusanya, anasema usinidanganye, nikamkamata nikamchapa vizuri. Unaona bwana? Nikamchapa, ambia leo kwenda shule, mimi nilikuwa shule na walimu wako wamesema leo hujaenda shule. Lakini sasa pamoja na hayo kwamba elimu ni bora, ukimwona mtoto wako ana kipaji usimkataze kucheza mpira. Sikumkataza kucheza mpira. Nilikuwa namuonya kwamba elimu ni bora. Na sasa hivi unaona sasa Mbwana anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa kwa ufasaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kasoma. Sasa kama asingesoma angejua vyote hivyo? Asingejua, maana makocha wote hata ukienda Ujerumani, ukienda wapi, wanafundisha mpira kwa Kiingereza. Sasa wewe kama hujui Kiingereza utafanyaje? Ndio nilikuwa nawaasa wazazi wasiwakataze watoto wao kwenda shule, lakini pia wasiwakataze kucheza mpira. Kuna hadithi moja kwenye magazeti ilikuwa inaandikwa ya nani Kevin John, kwamba babake alikuwa anamkataza kucheza mpira mpaka anaficha viatu vyake na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi Kevin John yuko Ulaya, naona anaona hala hivi kumbe nilikuwa namkataza bure, kumbe kuna faida. Kwa hivyo usimkataze vitu vyote, we muonye kwamba pamoja na kwamba unacheza mpira lakini usiache elimu, kwa sababu huwezi kujua baadaye kitatokea nini, kama kwa Mbwana Samatta.
Na mzee, tunajua kwa Tanzania wewe ni mshabiki wa Simba.
Ndio, mimi ni shabiki wa Simba na nimechezea Simba na kina Kilomoni, nimekuonyesha picha hapa. Nimechezea Simba pamoja na kwamba sikucheza katika ligi kwa sababu nilikuwa mara nyingi mikoani, lakini nikija hapa na nilikuwa mchezaji wa taifa, hawaniachi katika michezo ya kirafiki na nini, tunacheza wote.
Na Samatta naye ni Simba.
Samatta ni Simba of course. Sikachezea Simba, ametoka amekwenda TP Mazembe akitokea Simba. Kwa hivyo na yeye ni Simba damu vile vile kama mimi mwenyewe.
Na watoto wako wengine wale waliobakia?
Wote Simba, nyumba mzima hii. Hakuna mtu kuongelea mambo ya klabu ingine, siwezi kuisema. Hakuna, ni Simba tu basi.
Haji Manara unamwambia nini kwa Msimbazi mwenzao kusajiliwa pale EPL?
Yule siku hizi amekuwa msemaji mkubwa bwana. Naona atatoa clip tu ya kumpa hai mbwana kwamba aongeze ili aende kwenye kundu ingine Manchester United.
Manchester United. Lakini mzee Samatta, Mbwana tunajua amesajiliwa pale Aston Villa. Lakini tunasikia kuwa Simba kutokana na dau ambao amesajiliwa Simba kuna hela ataipata. Hii ina ukweli wote?
Mimi sijui, niliona ule mkataba wa kwenda TP Mazembe. Sasa huko mbele sina hakika kwa sababu, lakini walikuwa na haki Simba kuambia wale TP Mazembe.
Ni baba mdogo wa Mbwana Ali Samatta. Yaani Samatta ni mtoto wa kaka yake. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawaida.
Yeah.
Unaweza ukajitambulisha kwa majina?
Naitwa Malenga Musin Samatta.
Malenga Hussein Samatta. Malenga, wewe kwa Samatta ni babako mdogo.
Ya, ni babangu mdogo.
Labda ni babako mdogo kivipi vipi?
Yaani ni mdogo wake baba kama wanne hivi au watano. Ehe.
Na wewe unahisi katika vitu ambavyo amevipitia babako mdogo katika soka, wewe unahisi ni shahidi, unakuwa unaviangalia kila siku?
Ya, naviona vyote.
Unaviona. Wewe una kipi ambacho umejifunza kwa vitu ambavyo amevipitia Samatta?
Kupambana tu.
Kupambana.
Ya.
Na hapa sasa hivi vitu ambavyo unaifanya, unasoma ama uko tu mtaani ama unajishughulisha na nini hasa?
Sasa hivi nasoma mbona. Tena mimi nasoma boarding. Kwa hiyo yani nikiwa naenda shule nasoma huko labda na mpira nini, tukirudi huko ndio mpira tu yani. Ehe, kwa sababu nakuwa niko likizo.
Lakini mpira unacheza tukiwa tu boarding. Sasa kwa nini hapo ungeona labda ungepelekwa kwenye shule zile za soka? Kuna shule za ambazo zinakuwa za vipaji kama Alliance ya Mwanza. Hapo ungeonaje hapo kapeleka kwenye shule ambayo wanafundisha masomo ya darasani lakini soka pia wanalitilia maanani pia?
Natamani ningepelekwa huko, lakini kwa sasa naona wazazi mambo hayajakaa vizuri. Lakini akikaa vizuri mbona wote atakuja hayo.
Hiyo haiwezekani bwana. Mambo mimi nahisi mambo yako vizuri lakini wewe hujatilia maanani. Hata baba yako mdogo ungejaribu kuambia baba mdogo mimi nataka kufanya hivi, asingejaribu kukutalia sababu wewe ni mtoto wake, si ndio?
Sawa, lakini sasa ndio hivyo sasa. Utafanya sasa sio ndio ushapelekwa. Kwa hiyo anakwambia soma ukimaliza.
Kwa hii nafasi ambayo amefikia nani baba yako mdogo, wewe na pia unatamani kuwa mwanasoka mkubwa nahisi. Wewe kitu gani umekiangalia na umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kwamba kitu kimoja, kwamba mtu ukiwa unatafuta kitu usimwangalie mtu usoni, alafu uwe una fight sana kuhusiana na kitu ambacho unakitafuta.
Tutegemee kumuona Malenga hasa kuingia rasmi kwenye soka baada ya muda gani?
Nikimalisha maliza form 4, kwa sababu sasa hivi niko form 4, nikishamaliza ndo naanza rasmi sasa kuingia uwanjani.
Ungependa kuichezea klabu gani hapa Tanzania?
Sina nyingine zaidi ya Simba au Kagera Sugar labda.
Kwa hiyo familia ya Mzee Samatta ni familia ya Simba.
Yani Simba tu.
Yanga vipi?
Sijui kama kuna Yanga. Labda na wanawake ndo Yanga, lakini wanaume wote Simba.
Na vitu gani ambao tumeona familia hii ni familia ya soka, na wewe ni kijana mdogo ambaye pia unapenda sana kuja kwenye soka. Labda kwa future zako na malengo yako, wewe ni kuja kuwa mchezaji wa aina gani hapo baadaye?
Kwa mchezaji wa aina gani? Yani
mchezaji wa aina gani sana soko hapa Tanzania kwa level nyingine kama kule kwenye ligi ambazo zinatambulika kidunia?
Mimi natamani tu nije kuwa mchezaji mkubwa ambaye naweza hata nikamzidi yeye yani, sasa kwa hiyo ndo kama vile. Kwa hiyo ndo maana nataka nipambane sana. Kwa hiyo nimzidi hata yeye.
Kwa hiyo ili mradi uweze kumzidi Bwana Samatta, sasa hivi unatakiwa utengeneze kitu. Tumeona Samatta ni mtu mwenye discipline sana, na discipline yake sio kama anakuwa ni mtu wa yaani inaonekana kama ni mtu ambaye anakuwa ana heshima. Wewe unaishi kwenye misingi gani kwa sasa hivi?
Sisi yani katika maisha yetu wote kwanza tunalelewa katika discipline. Katika discipline kabisa, kwa sababu Mzee Samatta ukikaa naye muda wote discipline.
Kwa hiyo yani vitu ndo kama hivyo vinakuwa lazima maji yafuate mkondo.
Maji yafuate mkondo.
Yeah.
Mimi nataka kusikia neno moja ambalo unaweza ukawaambia watu ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia TOPLEVELTZ.
Neno moja ni kuambia kwamba yani ukiwa una kitu unakipambania basi inabidi ufanye kweli, ukipambanie haswa, kwa sababu yule mtu kafight sana. Kafight, ujue kutoka Mbagala mpaka kwenda England sio kitu kidogo, kikubwa sana. Kazunguka, kaenda Kongo, kaenda Ubelgiji, sasa hivi yupo England. Kwa hiyo yani inabidi tu fight.
Huyu bwana ndio Malenga, si ndio? Huyu ndio Malenga, ni akimwona baba Samatta anamuita baba mdogo. Hapa ni nyumbani kwao Mbagala. Hii ni TOPLEVELTZ. Asante.